Naona mimi mahali nilikuwa nimeenda nimefika. Angalia, hizi ndio nguo zangu. Huyu dalala anasema nimeiba nguo zake za wasichana wake, ndio hizi nguo zangu. Mbona ananianika kwa grupu na mimi sijamuibia chochote? Nguo zangu ndio hizi. Ndio hizi. Hizi ni nguo zangu peke yake. Akiona nguo ya msichana, akiona nguo ya msichana wake nimeiba, anifuate mahali
Toa zote ziko kwa bag.
Huyo ni caregiver.
nimeenda. Hizi ni nguo zangu. Hizi tu ni nguo zangu. Mbona ananiharibia jina, ananianika kwa grupu na mimi sijaiba kitu yoyote ya.
Ati umeiba chakula jameni.
Nimeiba chakula ya mtu, anasema ati nimeiba chakula, aache kuniwekelea kitu yenye sijaiba.
Hapa hakuna chakula. Chaneni ujinga wa Kenya. Mko na ujinga mingi.
Unaona?
Mpendane kama dada na
Chakula nitaiba vipi? Hizi ni manguo zangu peke yake.
Toa hizo za bag aone.
Unaona?
mpaka suruali zote.
Hizi ni nguo zangu. Hizi ni nguo zangu. Nimeiba nini?
Mwenye anaona yake achukue, akuje aseme kupini location.
Nimeiba nini? Akiona ya mtu akuja achukue. Ndio hizi nguo.
Yeye hapei wasichana kazi.
Nimefika mahali nilikuwa nimeenda.
Nataka msichana ala ako na familia Kenya.
Angalia, hizi ni nguo zangu. Hata hiyo chakula anasema nimeiba.
Ndio hizi.
Angalia, wacha angalie aone kama nimeiba hiyo chakula yenye anasema. Mimi sio mwizi. Sikukuja Saudi hapa nikuje kuibia watu manguo, nikuje kuibia watu manguo. Hizi ni nguo zangu tu.
Hakuna chakula hapo.
Mwachane na wivu.
Unaona? Aache uwivu ako nayo. Mtu anakukaisha kwa nyumba miezi 3, hakuna kazi anakupea na umesha mlipa pesa ya nyumba. Unamlipa chakula. Kwani alikuwa na expect nikae kwake na hakuna kazi ananipea. Hizi ni nguo zangu.
Madalala wengine haki.
Hakuna nguo za mtu hapa. Hata hana adabu, ananiweka kwa grupu na mimi hakuna kitu nimeiba hapa. Hizi ni nguo zangu peke yake. Hizi ni nguo zangu. Hakuna nguo ya mtu hapa niko nayo. Alafu kusinda asinde kunianika kwa grupu ati nimemuibia.
Hakuna chakula hapa nyinyi.
Angalia.
Mwache vitina maujinga zingine.
Bagi ingine ni hiyo.
Nimeshangaa. Anasema ati nimemuibia na hakuna kitu nimeiba.
Hata si tunaangalia hiyo chakula.
Lai, hata nimeshangaa.
Haki wa Kenya pendaneni yao.
Hata nimeshtuka. Ati nimeiba.
Wakenya mwache kuharibiana jina.
Sasa nimeiba nini shwari?
Mnaibishana bana.
Nimeiba nini?
Sasa atafaidika na nini huyu?
Ati nimeiba. Ati nimeiba.
Hata kama umeiba, atafaidika na nini akikuanika?
Hakuna kitu nimeiba hapa mwana. Hizi ni nguo zangu. Hizi ni nini? Hii ni yangu ya kuosha manguo. Hizi ni viatu zangu. Angalia, hizi ni vitu zangu. Hakuna kitu nimeiba hapa wana. Hizi ni nguo zangu. Aseme nimeiba, hakuna kitu nimeiba. Kwani nitaibia wasichana wake aje kitu? Hata nimeshtuka akisema ati nimemuibia wasichana wake manguo, nimeiba chakula. Hata nashangaa mtu anasema ati nimeiba chakula wiki mzima. Hakuna kitu kingine hapa.
Tafuta tumifuko huko chini.
Hizi ni chafu.
Hizo ni mafuta, achana nazo hata.
Hizi ni mafuta. Hata angalia. Hizi ni mafuta yangu. Ni mafuta yangu. Haya, hii bagi ni nguo tu ya baridi.
Ni ya kazi.
Angalia, ni nguo tu ya baridi. Angalia. Angalia. Sasa hakuna kitu kingine hapa.
Haya, mwambie aache kukuharibia jina.
Angalia. Ananiharibia jina ati nimeiba.
Anaitwa nani wao mdalala?
Anaitwa Kate. Ananiambia nimeiba vitu za wasichana wake na hakuna kitu nimeiba.
Mungu anakuona.
Sasa hata kazi yako itabarikiwa we Kate.
Ni Mungu tu atakujaji.
Hey, hata nashangaa.
Mungu anakuona tu.
Nashangaa. Anasema nimeiba vitu.
Mungu atajaji na watesi wa
Mtu anakukaisha miezi 2 kwa nyumba.
Ungedanganya vitu zingine.
Hata nimeshangaa.
Chakula sasa iko wapi hapa lakini?
manguo maji.
Ati nimeiba vitu zake kwa wasichana kwa nyumba. Nimeiba machakula. Sasa niambie chakula iko wapi? Chakula iko wapi?